Maisha na Afya wiki hii. Miaka 75 ya maadhimisho ya afya duniani, huduma za afya zikoje? Msumbiji inaendelea kutaabika na kipindupindu baada ya kimbunga Freddy. Na watumiaji wa app ya huduma ya afya Kenya wanazidi kuongezeka. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na karibu kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili. Siku ya afya duniani huadhimishwa April 7 kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka 2023 ni afya kwa wote. Katika maadhimisho haya ya 75, takriban nusu ya idadi ya watu duniani hawapati matibabu wanayohitaji, ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Watu wengi duniani hawana uwezo wa kupata chanjo muhimu za kuzuia milipuko inayojitokeza kama vile COVID-19 au milipuko ya mara kwa mara ya surua pamoja na mafua. WHO inasema watu milioni 10 hufariki kila mwaka ni kutokana na magonjwa yanayoweza kuzuilika. Mamlaka nchini Nigeria zinasema zaidi ya miaka miwili baada ya kuanza kutoa chanjo ya virusi vya korona, nchi hiyo bado haijaingiza au kufikia 70% ya watu wake wanaostahili kupata chanjo kufikia kupata kinga. Nigeria ilitoa chanjo dhidi ya virusi vya korona hapo Machi mwaka 2021, lakini wataalamu wa afya wanasema kusitasita, mapungufu ya ufadhili na ukosefu wa uzalishaji wa chanjo inayotengenezwa ndani ya nchi ni sababu zinazozuia hilo kufanyika. Timothy Obiezu anaripoti kutoka Abuja katika ripoti ambayo inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Februari mwaka 2020, serikali ya Nigeria ilitangaza kesi ya kwanza ya virusi vya korona nchini humo, ambapo alikuwa raia wa Italia kutoka Milan. Kufikia mwishoni mwa mwaka huo, Nigeria ilikuwa imerekodi zaidi ya vifo 1,000 kutoka zaidi ya kesi 68,000. Lakini wakati virusi vilikuwa vinasambaa nchini, ndivyo ilivyokuwa hadithi ya taarifa potofu zikienea kutanda kuhusu virusi hivyo. Alheri Isa amesema alihofia sana familia yake.
Not easy for us.
Haikuwa rahisi hapa kwetu, lakini watu walikuwa wanaleta misaada kutusaidia.
Takriban nusu ya idadi ya watu barani Africa wamepata chanjo kamili kulingana na CDC Africa, lakini idadi hiyo bado iko chini ya lengo la shirika la afya duniani WHO la 70% kufikia mwishoni mwa mwaka 2022. Mamlaka nchini Nigeria zilianza kutoa chanjo mwezi Machi mwaka 2021 na kusema kwamba hadithi na taarifa potofu kuhusu virusi vya korona zimeendelea kuwa matatizo. Anasema Aisa Yahya ambaye ni katibu mtendaji katika bodi inayohusika na huduma ya afya Abuja.
We are doing a lot of work to mobilize the public to know the importance of vaccination among vulnerable groups because it's essentially meant to protect individuals.
Tunafanya kazi kubwa kuhamasisha umma kujua umuhimu wa chanjo miongoni mwa makundi yaliyo hatarini, kwa sababu kimsingi inalenga kuwalinda watu.
Lakini wataalamu wanasema ufadhili usioridhisha na miundombinu ya kutengeneza na kuhifadhi chanjo za ndani pia zina jukumu lake. Mwaka 2021 takriban dozi milioni 1 za chanjo za COVID zilimalizika muda wake nchini Nigeria, idadi ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika nchi yoyote. Mwaka jana, Wizara ya Afya ya Nigeria ilitangaza makubaliano na taasisi ya Serum ya India, mzalishaji mkubwa zaidi wa chanjo duniani, kuanza utengenezaji wa ndani wa chanjo, anaeleza Profesa Kunle Olobayo, mtafiti katika NIPRD.
It's obvious now that
Ni dhahiri sasa wosia upo, utambuzi upo, lakini bado tuna mengi ya kufanya ili kufanikisha hilo. Afrika Kusini kwa mfano ilikuwa imejipanga vyema kutengeneza baadhi ya chanjo za COVID-19, lakini baadaye hakukuwa na soko la kutosha kuendeleza mpango huo na hivyo haukufika mbali.
not go far.
Mwaka 2021 viongozi wa Africa waliahidi kuongeza uzalishaji wa chanjo za ndani hadi 60% ifikapo mwaka 2024 ili kupunguza utegemezi wa chanjo zinazoagizwa kutoka nje. Lakini wataalamu wanasema viongozi wa Africa lazima waunganishe ratiba au mtiririko wa chanjo, lakini mipango ya kawaida ya afya ya umma.
And so we think of vaccinations.
Kwa hiyo tunafikiria chanjo kama program, miradi au ni siku ya chanjo, gari linazunguka katika eneo na tunaajiri vijana. Kwa hivyo chanjo hazitafanya kazi kwa uwepo wa hatua za hapa na pale, lazima tuwe na utaratibu zaidi.
Rwanda, Liberia na Mauritius ni miongoni mwa nchi za Africa zilizochanja kikamilifu 70% ya watu wake dhidi ya COVID-19.
Kusita kwa chanjo kumekuwa kikwazo kikubwa sana katika kupambana dhidi ya COVID-19 barani Africa pamoja na dunia kwa jumla. Je, ni jambo gani muhimu zaidi kwako wewe linalokufanya uamini chanjo imetengenezwa wapi au imetengenezwa kwa ajili ya nini? Je, utaamini zaidi chanjo iliyotengenezwa Africa dhidi ya ile iliyotengenezwa nje ya Africa? Haya ni baadhi ya maoni kutoka Nairobi, Kenya.
Upande wa chanjo, mimi kitu unasema ni nini nitaangalia kwanza before nichukue chanjo. Watu wengi wanasema kwamba zinawa affect. Unapata kuna mtu ambaye hataweza kwenda kazi kwa wiki mzima. Mwili unakuwa mnyonge, anakuwa dhaifu, ambapo hataweza kufanya kazi. Unaona kama watu wengine tunafanya kazi zetu za vibarua, unapata kwamba usipoenda kazi, we ni mgonjwa pale, hakuna yule atakayeshughulikia familia yako. So unapata kwamba umelala kitandani. Okay, kitu cha pili, hizo chanjo hatujui zina nini ndani yake. Hatujui wana malengo gani katika kutengeneza hizo chanjo. Kama mimi hapa sijachukua chanjo na sidhani kwamba nitachukua. Hata familia yangu sitaki ichukue. Manake sitaki kupata ile gharama tena ya kwenda hospitali tena eti niende kutafuta matibabu ya kitu ambacho nisichokijua. Unaelewa? So ndio hivyo tena.
Chanjo kihistoria imekuwa ni kitu ambayo imesaidia kabisa, sio tu chanjo ya COVID, lakini chanjo ya kama smallpox na magonjwa mengine. Pengine kitu ambacho kimetendeka, watu wengi hawajawahi kupata uwezo wa kufanya vaccine ni kwa maelezo, sensitization. Kwa ajili watu wengi hawaishi town. Asilimia kubwa ya watu wanaishi mashambani, na hasa sana sana mashambani, hali ya kujua ama to be sensitized ili wajue umuhimu wa vaccine nini, lakini wanaichukua, wanaweza kuitumia, na sifikiri kama kuna tashwishi lolote ile.
Haswa watu wengi hawakupenda kudungwa chanjo ya corona, na cha kuangalia ni kusikiza madaktari vile wanavyosema, na ikiwa wanasema ya kwamba lazima watu wapate chanjo, tutapata chanjo kwa sababu okay, kwa kweli hatuna elimu zaidi ya kuweza kujibiana na wataalamu ambayo wametengeza hizi dawa, na hatuwezi kuelewa kwamba hizi dawa ni sawa na afya yetu ama ni si sawa. Kama mimi kwa mfano nilichanjwa mara mbili. Ya kwanza nikangoja baada ya wiki mbili nikaenda nikadungwa hiyo nyingine, lakini nilipata shida kidogo kwa mkono, lakini baadaye ilikuja ikaisha. Kwa hivyo cha kuangalia muhimu zaidi ni kujua tu kama ni ukweli dawa yenye wamepata, although haikuchukua muda kama vile dawa ya malaria ilichukua miaka karibu 7-8 ndio ipatikane dawa. Hii imechukua mwaka mmoja tu na ikawekwa kwenye soko. Ni vizuri tu tungesikizana na watu tuelewe kweli hii ilikuwa ni biashara walikuwa wakifanya hawa mabwana kuuza hizi dawa zao, na kama si biashara, dawa yenyewe imepatikana. China bado wanakufa sasa hivi, maanake hawakunywa ile dawa ya corona. Wao walisema walitengeza yao, wa China hawangeweza kununua Visa ama AstraZeneca. So hatuwezi kuweka itilafu kwa hiyo pia ambayo ilitengenezwa. Na cha kuangalia tu vile umeuliza ni kwa haki, sina uhakika ama sina jibu thabiti naweza kukupa ni kuelezea kwamba ni hivi ningeangalia, sijui nitaangalia nini.
Wakati dunia inaadhimisha siku ya afya yenye kauli mbiu afya kwa wote, je, ni juhudi gani zinazoendelea barani Africa ili kuhakikisha upatikanaji wa chanjo kwa wote? Dr. Ahmed Ogwell Ouma, kaimu mkurugenzi wa Africa CDC, anaelezea kwa kina.
That is really the majority of the Africans having challenges with access to quality healthcare.
Waafrika wengi kwa hakika wanakabiliwa na changamoto za kupata huduma bora za afya.
Our role as Africa CDC is threefold for somebody like that on the African continent.
Kama CDC Africa tuna malengo matatu kumsaidia mtu kama huyo. Moja ni kuwaweka salama. Maana yake tunataka kuzuia magonjwa yawe mbali na mahala wanapoishi.
One is keeping them safe, meaning we want to keep disease away from the communities.
Tunafanya hivyo kwa kufanya kazi na jamii, kuwapa taarifa sahihi ambazo baadaye wanaweza kuzitumia katika mazingira na utamaduni wao.
And we do that by working with the communities, providing them with the right information, which they then consume within their own context and cultures.
Hivyo inawasaidia kuepukana na magonjwa.
They avoid disease.
Jambo la pili ni kuhakikisha kuwa magonjwa yanapoingia kwenye miji tunaweza kuyagundua kwa haraka na kupunguza hatari za ugonjwa huo kuenea zaidi kutoka kwa mtu mmoja ambaye ameathirika hadi mwingine.
The second aspect is ensuring that when diseases visit a community, we can be able to identify those diseases quickly and therefore reduce the risks of that disease spreading beyond the original person.
Kwa njia hii tunailinda jamii dhidi ya madhara yanayosababisha dharura kutokea ya kiafya au tishio la magonjwa.
The third is to work with our government to expand the reach of the health system to the community.
Jambo la tatu ni kufanya kazi na serikali zetu kupanua wigo wa kupatikana kwa huduma za afya katika miji na vijiji.
This is a task that goes beyond Africa CDC's mandate, and our role is to ensure that governments have the capacity to understand, appreciate, plan for an expansion of the health system so that everybody has access to good quality health.
Hii ni kazi kubwa kwa CDC Africa. Na jukumu letu ni kuhakikisha kuwa serikali zina uwezo wa kuelewa, kutathmini mpango wa upanuzi wa mfumo wa afya ili kila mtu aweze kupata afya bora. Mtu akienda katika kituo cha afya mapema, hata kama kiko mbali, anaweza kupata matibabu bora ya haraka kutoka kituo hicho.
If someone goes to the health facility early, even if it is far, then they get treatment better, faster, and they get healed in a more, from a lower level health facility.
Ikiwa atasubiri hali inakuwa mbaya, maana yake watahitaji kwenda katika vituo vya mbali zaidi kutafuta uangalizi maalum. Ndiyo maana wahudumu wa afya katika miji ni nyenzo muhimu sana katika kuhakikisha kuwa jamii zinakuwa na afya njema.
If they wait and the situation becomes serious, then it means they will need to go even farther to seek specialized care.
Chanjo pia ni jambo muhimu sana katika kupunguza kiwango cha kulazwa watu hospitali na katika kupunguza vifo kwa baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kuepukika kwa kuchanjwa au kupata chanjo.
That's why community health workers are a very important tool in ensuring that communities are healthier. Vaccines are a very important tool in reducing. We, as Africa CDC, are encouraging the public to get vaccinated whenever there is need for that.
Sisi kama CDC Africa tunahamasisha wananchi kupata chanjo kila wakati inapohitajika.
Linking vaccination to health for all is that when a population is adequately vaccinated, then they are adequately protected from those diseases.
Tunaunganisha chanjo na afya kwa wote. Ni kwamba idadi ya watu wanaopata chanjo ya kutosha, basi wanalindwa vya kutosha dhidi ya magonjwa aina hiyo. Hivyo kupata chanjo kwa kweli kunachangia afya bora kwa wote.
So getting vaccinated is actually contributing to health for all.
Pili, chanjo hiyo ndio inaokoa maisha.
Second, vaccination.
Unatazama Maisha na Afya kutoka Washington DC. Msumbiji inaendelea kushuhudia athari za kimbunga Freddy. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu milioni 1 wanakabiliwa na uwezekano wa kuambukizwa kipindupindu, polio au COVID-19. Zaidi ya watu milioni 3 huenda wakakabiliwa na uhaba wa chakula kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Vilevile, zaidi ya watu 132 wamelazwa katika vituo vya matibabu ya kipindupindu katika siku chache zilizopita, na watu wasiopungua 350 wamepata huduma kwa ajili ya ugonjwa wa kipindupindu. Baada ya kimbunga Freddy kupiga nchini Msumbiji, idadi ya visa iliongezeka kutoka chini ya visa 20 kwa siku hadi zaidi ya 200. Dr. Severin von Silander, mwakilishi wa WHO nchini Msumbiji, anaelezea taarifa hii na nini kifanyike kuhusiana na janga la kipindupindu.
While the cholera outbreaks regularly occur in Mozambique between October and April of every year, with more than 21,000 cases currently and 95 deaths, this is the largest outbreak in the last 20 years.
Wakati milipuko ya kipindupindu inatokea mara kwa mara nchini Msumbiji kati ya Oktoba na Aprili kila mwaka, hivi sasa kuna zaidi ya kesi 21,000 na vifo 95. Huu ni mlipuko mkubwa sana kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 20 iliyopita.
Luckily, the case fatality rate in the cholera treatment center is below the threshold of 1%, which means we are able to save lives.
Kwa bahati nzuri, kiwango cha vifo katika vituo vya matibabu ya kipindupindu kiko chini kwa 1%. Hii inamaanisha tuna uwezo wa kuokoa maisha.
And I really have to acknowledge the wonderful work that the Ministry of Health is doing, deploying people that at the same time need to look after their families and meanwhile treating people.
Na kwa kweli lazima nikiri kazi nzuri inayofanywa na Wizara ya Afya kupeleka watu ambapo wakati huo huo wanahitaji kutunza familia zao na wakati huo huo kuwatibu watu.
In the coming weeks, the number of malaria cases will drastically increase and the malnutrition rates, already very high, will go up.
Katika wiki zijazo, idadi ya kesi za malaria itaongezeka sana na viwango vya utapiamlo tayari viko juu sana. Mabadiliko ya hali ya hewa sio tatizo la baadaye nchini Msumbiji, hivi sasa lipo hapa.
Climate change is not a future problem in Mozambique. It's here and now.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Shukran kwa kutazama Maisha na Afya. Tembelea ukurasa wetu wa VOA Swahili ili kupata taarifa zaidi za afya. Tunza afya yako, ijali afya yako. Afya ndio mpango mzima wa maisha. Nikikuaga kutoka Washington, naitwa Mkamiti Kibayasi.